Naomba nikwambie tu ya kwamba The Continental From the World of John Wick tayari imetoka episode ya pili. Niko hapa kwa ajili ya kukupa review. Episode ya kwanza iliisha kwa Frank Scott kupoteza maisha. Amemwacha mdogo wake Winston Scott pamoja na Yen ambaye ni mke wake. Wameondoka, wameenda katika nyumba ya kina Wills pamoja na Lou kuambia kwamba we need gun, we need more gun. Sasa episode ya pili tayari imetoka, na episode ya pili hapa sasa ni Winston anajipanga kwa ajili ya kumwangamiza Cormac. Je, ataweza? Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Baada ya kuwa Frank tayari amepoteza maisha, sasa tunaonyeshwa Winston amemchukua Yen, amempeleka nyumbani kwa kina Wills ambapo anakaa na dada yake anaitwa Lou ndani ya Chinatown kwenye dojo ya baba yao. Wanadili na masuala ya guns nini, na plani sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanaivamia The Continental ili kwenda kumaliza Cormac. Japo Yen bado ana hasira na Winston kwa sababu anaamini ndo mtu ambaye amefanya mambo yote mpaka mume wake amepoteza maisha. Kama Winston asingerudi katika maisha yao, huenda mume wake mpaka sasa hivi angekuwa hai. Kumbuka pia na Cormac kule ana hasira na bado anaendelea kuwawinda kwa sababu bado hajapata kitu chake ambacho Frank amekiiba. Japo mpaka sasa hivi haijajulikana Frank kitu ambacho amekiiba amekiweka wapi. Tumeonyeshwa kwamba amerudisha sanduku, lakini ile press coin ambayo ilikuwa ndani, hiki ni kitu ambacho kinaitwa press coin, na ukiangalia episode ya pili ndio utajua, kwa sababu majibu unayapata mule, ndio anaongea sasa ni kitu gani ambacho kimeibiwa. Japo nimependa kwa sababu episode ya pili imejaribu kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni maswali pia. Mfano Yen na Frank walikutana wapi? Yen na Frank hawa walikutana kipindi hiko kati Marekani wanapigana na Vietnam. Kipindi hiko Yen alipewa kazi kuvaa bomu kwenda kujilipua katika sehemu ambayo Marekani wapo. Wakati ameenda kule anataka kujilipua haikufanikiwa, kwa hiyo wakapatana hapo, mapenzi yakaanzia hapo. Sasa story inaendelea hapa, plan ni kwenda kumvamia Cormac, lakini je, unakwenda kumvamia vipi Cormac, mtu ambaye yupo ndani ya Continental na ana watu ambao ni hatari sana nyuma yake? Lakini pia kwa upande wa Cormac naye the High Table wamemfuata na kumwambia kwamba wanampa masaa kadhaa tu kuhakikisha kwamba ile press coin imerudi. The High Table wamekaa pembeni wanaangalia mchongo mzima jinsi ambavyo unaenda. Tayari Cormac imepanic, ametuma watu wake kuhakikisha kwamba wanafanikisha hilo zoezi. Huku nako sasa washikaji wanapanga mpango kwenda kumvamia na kumpoteza kabisa. Na hapa inaonekana kabisa inawezekana Winston ndo alipatia ile Continental kwa staili hiyo. Sasa kitu ambacho kipo, je, washikaji wanafanyaje? Wamejaribu kuchukua baadhi ya watu ambao watawasaidia, na moja kati ya watu ambao wamewafuata Bowery. Kumbe utawala wa Bowery ulikuwa muda mrefu sana. Bowery, kama ulikuwa ufahamu, umeangalia John Wick, kuna Bowery King ambao wanaishi na njiwa njiwa nini, wale wana utawala wao, na kitu ambacho kipo, wale wana ground yao, hawadili kabisa na assassins wa wengine hawa kina John Wick na nini, wana mambo yao, hawaishi kwa sheria, wanaishi jinsi ambavyo wanajua. Kwa hiyo mtu mzima Winston alikwenda kule kwa ajili ya kuomba msaada, japo mazungumzo hayakuishia vizuri, ila wanaonekana ni watu ambao wako upande wake, kwa sababu watu wengi hawampendi Cormac. Lakini pia na huku tunamuona Yen ambaye ametoka ameenda katika nyumba ambayo alikuwa akiishi na Frank kule, amekwenda akachukua baadhi ya document akazirudisha katika huku sehemu ambapo washikaji wapo, akawaonyesha ramani ambayo Frank alitengeneza, ramani nzima ya The Continental. Plani ikawa ni moja tu, kutafuta mtu ambaye atakuwa ndani ya Continental ambaye ataweza kumsaliti Cormac. Lakini je, ni nani ambaye ataweza kumsaliti Cormac? Wakapata wazo wamtumie Sharon, na nimependa pia kwa sababu hapa wamejaribu kuelezea wapi ambapo Sharon ametokea. Tumemwona tu katika John Wick. Sharon bwana, story yake ni kwamba huyu ni mshikaji kutoka Nigeria ambaye amekuja Marekani kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwenye harakati za kutafuta maisha akajikuta yupo Continental. Kwa hiyo ni mhudumu tu ambaye anamsaidia Cormac kipindi hiko. Baadaye mambo yakatwist yakawa upande wa Winston. Sijui ilikuwaje, kwa sababu jinsi ambavyo movie imeenda ikabidi sasa Winston amtafute kisiri Sharon. Sharon alitoka kwa sababu kuna barua ambazo anatumiwa na baba yake kutoka huko Nigeria, anazichukua anazisoma. Huko hali ya maisha kipindi hiko sio nzuri, watu wanapigana sana Afrika. Pale pale Winston akamchukua akamwambia, bwana, nakupa chance ya kuweza kuishi vizuri na nahitaji umsaliti mtu fulani. Akamwambia plani nzima. Mshikaji kutoka sasa kwenda kule akakuta kuna dogo mmoja ameuliwa. Huyu ni dogo ambaye anapiga violin, ni dogo ambaye alikuwa anamshawishi Sharon waondoke. Cormac baada ya kugundua ile plani akamuua. Kufika kule Sharon akamwambia Cormac, bwana Winston ana plani 1 2 3. Na moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kizuri sana kwa Winston ni kwa sababu Cormac alikuwa hajui kwamba washikaji wanaweza kuplani kuvamia The Continental, lakini hapa sasa inaonekana tayari mshikaji amejua mchongo mzima. Ila kitu kikubwa ambacho nimependa, tayari tumeshajua kilichoibiwa ni kitu gani, press coin, kwamba press coin ile inafanya kazi gani, nguvu yake ni nini, bado hatujajua. Tusubiri episode ya 3 ikitoka. Na hapo baada ya kwa Sharon anamwambia Cormac ya kwamba kuna plani 1 2 3, inaishia hapo. Hii ni episode ambayo imetoka ya pili, ikitoka ya tatu itaelezea vitu vingine vizuri, na mimi nitakuwa hapa hapa kwa ajili ya kukupa habari kiundani zaidi. Dhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Huu ni ulimwengu wenu, ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili, japo mpaka sasa hivi haijajulikana bado ile press coin Frank mwenyewe baada ya kufariki aliiacha wapi, kwa sababu hata Yeni inaonekana hajui chochote kile. Bana, asante sana. Till next time, bye bye.